Wamejitokeza leo barabarani kuwasilisha matakwa yao kwa Wizara ya Afya, hazina ya fedha na kwenye majengo ya SHA na bunge, wakitaka serikali itekeleze mkataba waliotia saini mwaka 2017 wa kurejea kazini. Hata hivyo, Wizara ya Afya imewataka wahudumu hawa warejee kazini huku wakiendelea kujadiliana na viongozi wao. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na taarifa zaidi.
Huku wafanyikazi wa UHC wakiendelea na mgomo wao, maafisa tabibu pia waliandamana Jumatano ili kuwasilisha baadhi ya matakwa yao, ikiwemo wafanyikazi walio chini ya mpango wa afya kwa wote UHC kupata mkataba wa ajira za kudumu. Kwa upande wake, serikali imewataka wahudumu hao warejee kazini, ikisisitiza kuwa wamepokea mshahara wao wiki hii, kwa hivyo waendelee kuupa umma huduma zao.
Patients out there are suffering. So if they are on salary, then they need to serve the Kenyan population, even as we engage their leaders to ensure that their concerns are addressed.
Wakiwa wamebeba mabango, maafisa tabibu wamesisitiza kuwa wataendelea na mgomo wao hadi matakwa yao yatekelezwe, huku wakisema kuwa wamechoka kudanganywa na serikali.
Sisi sio waimbaji, hatujakuja kucheza dombolo. Sisi ni watu werevu, hatujakuja hapa kwa sababu ya majibizano.
Level of the internship to those who are retiring and to the highest specialist. And the reason we are here today, as we always say, it is not because we like walking under the sun. It is also not because we like dancing on the roads. It is because our dignity has been threatened as a profession.
Isitoshe, maandamano hayo yakiendelea, maafisa tabibu wamemtaka waziri wa afya Deborah Barasa ajiuzulu, huku akiendelea kukusanya saini za kumwondoa mamlakani.
The board wa SHA waondolewe. Sisi tumechoka na board, waondolewe ili Wakenya wapate huduma.
Anastasi Mkabi, TV47, Nairobi.